Wa ashabihi al-akhyar, amma ba'd. Tumekusanyika hapa katika msikiti wa Juma wa Bukul kwa lengo tujumuike na tukusanyike na ndugu zetu, wazee wetu, wapenzi wetu wa Bukul, na tuko katika siku kubwa, nao ni siku ya Juma, sababu Mtume sasa anasema Sayyidul ayami yaumul Juma, yani bwana wa masiku ni siku ya Juma. Katika wiki mzima siku tukufu na siku kubwa ni siku hii ya Juma, na ni siku ambayo kwamba ya kipekee na mambo yake yako pekee, ina mambo hususia ambayo hayalingani na siku nyingine, na ndio katika swala kubwa kushinda swala zote. Hakuna swala kubwa kama swala ya Juma. Na katika khutba yetu ya leo ambayo itakao kutolewa imeeleza nini? Imeeleza Taqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa, na ndio ikawekwa na nguzo za khutba ya Juma. Katika madhhabi yetu Alimamu Shafi asema lazima katika khutba ya Juma kupatikane mambo matano. Katika khutba ya Juma lazima kupatikane mambo matano. Yasipopatikana Juma haitosii, kwa sababu Juma ni khutba na khutba ni Juma. Juma ni khutba na khutba ni Juma. Angalia swala Juma imekuwa raka mbili, kwa nini haikuwa raka nne na wakati wa dhuhuri? Imeondoshewa raka mbili katika swala ikawekwa katika khutba mbili. Kwa hivyo zile khutba mbili zinakava raka mbili, na ndio ikawekewa ile khutba ni kitu muhimu, ikawekewa nguzo, arkani. Kitu kikiwa arkani huwa ni kitu kikosekana arkani, ile Juma huwa haiswi, ni nguzo. Yaani Juma inasimama kwa nguzo tano, kwa viguzo vitano. Kwa hiyo ukiondosha kiguzo kimoja, Juma itaporomoka. Na nguzo zenyewe ni katika ile khutba itakayokutolewa izungumzie, na khutba yatakayotolewa kama namna alivyotoa Mtume na maswahaba na tabiina. Mtume, maswahaba, tabiina walikuwa wakitoa khutba kwa lugha ya Kiarabu. Hili kutoa khutba Juma kwa lugha ya Kiswahili, hili ndio katika bid'a, ni katika jambo kwamba halifai, kwa sababu Mtume hakufanya wala maswahaba wala tabiina. Kwa nini katika dini tuongeze kitu ambacho kwamba hakuna? Tuweke khutba kwa lugha ya Kiswahili. Waswahili ambao wametoka juzi na jana, watu wa nyuma, na ulimwengu mzima unatoa khutba Kiarabu, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, ukienda China, ukienda London, ukienda Amerika, ukienda kote, ukienda Indonesia, isipokuwa East Africa tu ndio tumeweka bid'a ya khutba Kiswahili, lakini kote khutba ni Kiarabu, kwa sababu ndio nafsi. Alimamu Shafi kwambia watakuna bila arabia, khutba za Kiarabu, maana hakubaliani kabisa khutba ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu tukiweka ukabila na lugha katika swala au katika ibada huwa tunawagawanya Waislamu. Leo ukisema nataka khutba Kiswahili, sisi tunafahamu, kuna wengine hawajui Kiswahili, tutafanyaje? Tutatoa khutba kwa lugha gani? Atatoa khutba tukienda kwa Rangi, tutatoa Kirangi, tukienda kwa Wasi, tutatoa Kiasi, tukienda kwa Waduruma tutatoa Kiduruma, tukienda kwa Meru. Sasa itakuwa ni dini ama itakuwa ni lugha? Itakuwa dini, itakuwa lugha? Itakuwa lugha. Wajua sasa mushkili mkubwa atakuwa Dar es Salaam tu ndio utakuta mushkili mkubwa, kwa sababu msikiti wa Dar es Salaam wanakuja makabila yote katika ule msikiti. Msikiti wa Dar es Salaam ni wa Juma, wanakuja Wahindi, wanakuja Waarabu, wanakuja Waswahili, wanakuja Warangi, wanakuja Waasa, wanakuja nani. Sasa unaweza leo khatibu atatoa kwa lugha gani? Ama Maka kule siku za haji, ulimwengu mzima uenda Maka, watatoa kwa lugha gani? Sasa lakini nataka kufahamu basi, na swala pia nataka kufahamu swala Kiswahili pia na adhani pia nataka kufahamu. Ibada ni kufanya ibada, si lazima ufahamu. Kwani wewe unasoma imamu unasoma sabisma, unafahamu sabisma? Unajua mbona basi tuombe imamu bado usiswali usisome Kiarabu kuanzia alhamdu mpaka sura, imamu usiswali. Mungu mkubwa, sisi tunataka kufahamu. Adhani pia wengine wafahamu, tuadhini Kiswahili, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, mbona ni Kiarabu? Wewe nataka khutba tu nyingine utakufahamu. Kwa hili yataka ile Ibada ni mbali na lugha ni mbali. Tukitaka kufahamu khutba kama hivi tunavyofanya, tutazungumza Kiswahili, kisha wakati wa Juma, wakati wa khutba ya Kiarabu. Ile ibada tuweke ibada, na ile lugha tuweke lugha, na ile darasa tuweke darasa. Wewe wiki nzima utakifahamu dini, isipokuwa Juma tu utakufahamu dini. Kwa nini wiki nyingine utakufahamu dini? Kwa hivyo khutba yetu na khutba yataka nguzo tano. Nguzo ya kwanza yataka hamdullahi, yataka shukuru Mwenyezi Mungu. Katika khutba ya Juma lazima imamu aseme alhamdulillah ama nahmadullah, hiyo ya kwanza. Ya pili, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, lazima imamu amswalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli, lazima mswalie Mtume. Mwanzo sema alhamdulillah, kisha mswalie Mtume. Ya tatu, alwasiyatu bittaqwa, kuhusia watu kumwogopa Mungu. Watu ambao muogope Mungu, wasio utasikia usiku kwa nafsi awalan bitaqwa, ittaqullah, ittaqullah, muogopeni Mungu. Ya nne, qiraatu ayati, katika khutba lazima usome aya, lazima usome nini? Aya katika aya za msahafu, ikiwa ni fupi, ikiwa ni ndefu, lakini lazima katika khutba Juma tusome aya. Kwa mwanzo alhamdulillah, as-salatu ala rasulillah, alwasiyatu bitaqwa, qiraatu aya. Ya tano, addu'a lilmu'minina wal mu'minat, mwisho tuombe dua. Hii ndio nguzo ya khutba mbili. Sema lakini hizi nitasoma Kiarabu, alikwambia hii ufanye Kiswahili, ufanye Kiarabu nani? Sharia ni ayasmaa, usikie tu, hakuna ayafahama, ufahamu. Wewe sikia tu. Fanya nini? Sikia tu, tosha, utakiani kufahamu wewe. Sio fahamu mwingine, fahamu yako nyumbani, utafahamu ya juma. Wewe umekuja Mwenyezi Mungu amekupa ibada, fanya ibada vile anavyotaka, sio nitakufahamu, nitakuelewa au kuelewa, kufahamu ikakana. Fanya ibada ya Mungu vile anavyotaka Mungu. Fanya ibada kama vile anavyofanya Mtume. Mtume anasema sallu kama raitumuni usalli, swalini kama namna mlivyoniona mimi nikiswali. Haya, Mtume sisi kumuona, masahaba wamemwona Mtume akiswali. Je, alitoa khutba kwa lugha nyingine? Alitoa Kiarabu. Lakini Mtume kwa Waarabu tu hapo, wengine kwa Kiarabu. Kuna Bilali, Bilali kwa Ethiopia, Suhaib Mrum, Salman al-Farsi mtu wa Fursi, uko na Mrumu na Mfursi na Mwethiopia, lakini mtoto wa khutba ya Kiarabu. Hili si ukabila, si kutetea Kiarabu, si kutetea Kiarabu wala si kutetea Waarabu, ni kufanya ile dini tufanye kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume, tusifanye kama tunavyotaka sisi. Kwa hivyo khutba yetu ya leo ilikuwa tunahusiwa mambo ya takwa, kwa sababu takwa ndio kitu kikubwa sana. Maana takwa ni kumwogopa Mungu, na kila mtu atakamuogope Mungu, lakini kumwogopa Mungu tofauti ya kumwogopa binadamu. Binadamu ama hayawani ukimwogopa maana yake umkimbie. Simba ukimwogopa utamkimbia, nyoka utamkimbia, chui utamkimbia, polisi utamkimbia, ndio kuogopa binadamu. Lakini Mungu si hivyo, sikumkimbia. Kumwogopa Mungu ni kuwa karibu ya Mungu, ndio kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ni kuwa karibu ya, ukiwa karibu ya Mungu ndio unamuogopa Mungu. Ukiwa mbali ya Mungu ndio kumuogope Mungu, kinyume cha wanyama, simba na wengineo. Kumwogopa Mungu ni kufanya nini? Ni mambo mawili tu: anyaraka maulaka haithu amarak wala anyaraka maulaka haithu amarak, yani Mwenyezi Mungu akuone pale ambapo kwamba ulipokuamrisha, kila alipokuamrisha Mungu akuone, na uepuke wantataniba manahaka, na ujiepushe na mambo yaliyokataza Mungu. Kumwogopa Mungu ni kuswali swala tano. Kumwogopa Mungu ni kutoa zaka. Kumwogopa Mungu ni kuhiji. Kumwogopa Mungu ni kufunga soma Ramadhani. Hapo ndio kumwogopa Mungu. Kila aliyokuamrisha Mungu uweko. Kumwogopa Mungu ni uepuke lile alilokukataza Mungu. Mungu amekukataza uongo, amekukataza uwizi, amekukataza uzinifu, amekukataza kusengenya, amekukataza kudhulumu, amekukataza kila Mungu jambo ambalo kwamba halitaki uliepuke, na kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu anataka ulifanya kuone. Ndio Sayyidina Ali aliulizwa, Sayyidina Ali aliulizwa, Matakwa nini takwa? Sanali akasema maneno mazuri sana, akasema al-amalu bitanzil, al-amalu bitanzil, yani fanya ibada kwa kutumia Qur'ani. Al-amal, fanya mali, Qur'ani imeniambia nini? Angalia Bwana Muhammad mpaka tabia zake, kana khuluquhul Qur'an, hata tabia za mtume kwenye Qur'ani. Kwa hiyo mwanzo taka al-amalu bitanzil, kufanya Qur'ani, wal khawfu min al-jalil, na lingine ni kuogopa Mwenyezi Mungu. Maana mwanzo ni al-khawfu min kuogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzil, na kuifanya Qur'ani, kuogopa Mungu na kufanya Qur'ani. Walistidadu liyawmi rahim, na ujiandae siku ya kuondoka, yani ufanye ibada unaandaa siku ya Kiyama, ndio istidadi hiyo. Walqanaatu bilqalil, na utosheke kile kubwa, usitake kingi ambao kama Mungu hakupi. Unajua matatizo makubwa, wewe umepaa kidogo ataka kingi. Huu wizi usababisha kwa mtu hana basi ndo aibe, usababisha mtu ana kitu kidogo ndo ataka kingi. Takwa, angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesemaje? Ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani utaona pepo imeandaliwa wachaji Mungu. Aya zote za pepo ni wachaji Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, inna lilmuttaqina fi jannati wa nar, yani mathalu jannati allati uida bil muttaquna, yani kitu ambacho kama ni takwa. Pepo imeandaliwa na wachaji Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akisema takwa, maana yake ataka tumuogope ili tuingie peponi. Yataka tuingie peponi tumuogope Mungu, na sisi hatumuogopi Mungu, si tuogopa binadamu. Wewe utaogopa kufanya uhalifu ili usikashikwa. Wewe unaogopa polisi kushinda kumwogopa Mungu, unaogopa serikali kushinda kuogopa Mungu. Bali wengine anamuogopa mke wake kushinda Mungu, na wengine anaogopa mababa zao kushinda Mungu. Watu hawaogopi Mungu kabisa, watu waogopa binadamu, watu waogopa hayawani, watu waogopa maradhi. Lakini nani ambao kwamba amwogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa? Na Mungu akwambia, na Mtume asema ittaqillah haithuma kunta, yani muogope Mungu popote unapokuwa, popote unapokuwa ataka muogope Mwenyezi Mungu. Ukiwa Bukuli muogope Mungu, ikiwa ni usiku muogope Mungu, ikiwa mchana muogope Mungu. Maana kuna wengine mchana anajifanya wao muogopa Mungu kweli kweli, lakini usiku mashetani wakubwa nao. Kuna watu ambao kwamba wanaitwa dhahiru Idris wa batinu Iblis. Kuna watu dhahiru Idris wa batinu Iblis, yani nje yake ukimwona utafikiri ni Idris. Idris ni mtume wa Mungu akiitwa Abdullah Idris. Huyu alikuwa akifanya ibada nyingi sana. Huyu alifanya ibada mpaka ile malakul mauti Israeli akamwomba Mungu ruhusa, nataka kumtembelea Idrisi, sio nataka kwenda kumtoa roho, atakwenda kumtembelea vile vile ibada aliyofanya. Na huyu alileta tarehe kubwa, ndio mtu wa kwanza alioandika ile kuandika, ni mtu wa kwanza, ni mtu wa kwanza aliyotengeza hela, ni yeye. Hizi hela ni mtu wa kwanza alitengeza, ni mtu wa kwanza alioshona nguo, ni mtu wa kwanza, awwalu man khata, ni mtu wa kwanza alikuwa akishona nguo. Wenyewe kwa kazi ya Idrisi, kana khayatan, alikuwa ni mshonaji akishona, lakini akishona kila kitia sindano mtaja Mwenyezi Mungu, kila kitia sindano mtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa na ibada mpaka Malakul Maut Israeli akataka kufanya urafiki na yeye, akaenda akamtembelea, akamwona fanya ibada, akamwambia Malakul Maut, nimekuja kutembelea. Sasa keti, akamwambia haya, hebu nielezee mambo ya kutoa roho vipi? Maana umemuona live. Zamani kwa Malakul Maut Israeli ukiwa watu wakimuona wewe ungia, lakini sasa watu hawamuoni tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipata adabu. Israeli alipata adabu kwa Nabii Musa. Nabii Musa alimuona Israeli ameingia na kumtoa roho Nabii Musa, alikuja kumzaba kibao, piga kofi mpaka Israeli maskini jicho moja likamtoka. Kile kibao maana Musa alikuwa na kofi ile, kofi kubwa lile. Basi akamwambia Rabbi, nimekwenda kwa Musa lakini amenitoa, amenipiga kofi, amenitoboa jicho langu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ilikuwaje utaki kufa? Na Musa kama mimi sitaki kufa, na hakuna atakayekufa. Nani kaka sisi atakakufa? Anyoshe mkono huko.
Naambie tuko tayari. Kila atakayekufa nyoshe mkono, kisha nimfanye mtihani, nitajua kweli hata. Ukiambia nataka kufa, ataomba kwa barabarani tu, simama hapo, fumbe macho basi. Hata kupiga honi usiondoke, utajua kweli nataka kufa. Mbona kwa barabarani naangalia huku na huku? Maana utakikufa hata kidogo. Akamwambia Mwenyezi Mungu akamrudishia jicho Israeli, kabla kuanzia leo Israeli haonekani. Lakini Idris akamwona, akamwambia watoa roho vipi? Akamwambia hebu nionyeshe. Basi akamtoa roho, akimtoa roho akamtoa, kisha akamwambia rudishie roho yangu. Yaani mtoa roho ambaye nitoe nirudishie, akamtoa akamrudishia. Baada ya kurudishia, kwa kisa maarufu, kisa kirefu, akamwambia hebu nipeleke peponi nikatembee, nipeleke peponi. Nabii Idris akapandishwa juu, warafanao makana alia, akapandishwa juu, akaingia peponi. Alipoingia malakul maut akamwambia, si ushaiona hatoka? Akamwambia hatoki tena, kwani ingia peponi utoka? Khalidina fiha abada, sitoki mimi. Akakataa. Mpaka leo Idris yuko peponi, mpaka leo pepo juu, kwa katika wingu wanne. Yeah, Idris yuko peponi huko. Yaani alitamaniwa awe ni ibada. Kwa hivyo wengine dhahiru Idris, yani kuona kinje tunaona ni tunaona mtu anapiga majoho, anapiga viemba, tunaona shekhe anatoa darasa, lakini wabatinuhu Iblisi, wabatinu, lakini ndani yake ni Iblisi. Yaani ukiangalia ile mambo anayofanya na matendo anayofanya, basi utaona hata yule Iblisi mwenyewe ndio utakashauri kwake. Kuna wengine Iblisi ndio utakashauri, mfanye vipi kupoteza mtu? Yaani anafanya madhambi maasi. Hata wengine tunaona wakija kwa Bukuli wanakuwa mashehe wakubwa, lakini ukienda Dar es Salaam wanakuwa maibilisi wakubwa. Tofauti ni hiyo. Akiko Bukuli shekhe mkubwa, akiko Dar es Salaam ibilisi mkubwa. Na kuna wengine ni usiku, bali wapatikana watu wanatoa hutuba kweli kweli msikitini, mtu anazungumza kali khaladia, anaogopesha watu na moto. Mwida bwana ule ule usiku anaonekana baa. Usiku pia anaonekana kuna baba anakwenda kulewa. Jamaa walipomuona kule wakamwambia, wewe shekhe wa tablighi wewe unatoa darasa msikitini, mbona tuko na ukubao kwenye ulevi huku kwenye? Akamwambia sikizeni bwana, unajua mimi nimekuja kuvaa ati kuwatoa hao walevi kuwapeleka msikitini. Saa 8 za usiku watu walevi, maana mbona wale watu wale wale wako msikitini wako msikitini tu, bafadhali mimi niende nikawatoa walevi walete huko. Kwa hiyo kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa sana, na ndio kitu ambacho kwamba kitakachokutia peponi. Tukitaka pepo tumuogope Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kufanya maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan warzuqhu min haythu la yahtasib. Yaani kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutolea njia, atakuruzuku kwa namna usodhania. Mchaji Mungu hana shida duniani wala akhera. Mchaji Mungu ndio mtu mkubwa sana. Angalia, ukisikia mtu ni walii, utasikia fulani walii bwana, fulani walii. Walii ni mambo mawili tu, alladhina amanu wa kanu yattaqun, yani ni wale ambao kwamba wenye kuwa na imani na wale ambao kwamba wenye kuogopa Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu walii, uwalii yani walii ni mtu aliyekuwa karibu na Mungu, walii ni mtu anaosikizwa na Mungu. Walii si kabila, walii si rangi, uwalii si miaka, uwalii si vazi, uwalii si mji, uwalii si nasaba, uwalii ni uchaji Mungu. Na kila mahali kuna uchaji Mungu. Utamwona mchaji Mungu yeye ana hamu ya ibada. Utamwona mchaji Mungu hana madhambi, hana machafu, yeye na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na yeye. Basi hao ndio ambao kwamba wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sababu mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu, wayarzuku min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa namna usodhania. Wewe ukitaka upate riziki, basi kuwa na takwa. Ukiwa na takwa basi utapata riziki. Je, takwa utaifanya nini? Yaani muogope Mwenyezi Mungu na ulete istighfari na ushike dini, yaani uwe na msimamo katika mambo yako na umuogope Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha haithuma kunta, kokote unapokuwa wewe uwe na takwa, na ndio kufanikiwa. Wenyewe wametaja, wamesema mwenye kuogopa Mwenyezi Mungu ana faida zaidi ya 30. Moja, anaepukana na shida.
Za ulimwenguni, za akhera. Nyingine anaingia peponi, nyingine anapata riziki, riziki yake inakuwa sahali. Wengine anasamehewa madhambi yake, wengine mambo yake yote yanakuwa mapesi, mambo yake yanakuwa sahali. Wachaji Mungu wako, wachaji Mungu ndio watu wakubwa, na ndio waliotuletea dini, na ndio waliotusomesha, na ndio waliotuongoza. Kila aliongoza alikuwa na takwa, kila aliosomesha akatoa wanafunzi ana takwa. Maana takwa, hata elimu pia ukiwa na takwa utapata. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, Mwenyezi Mungu asema muogopeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wa yuallimukumullah, na Mungu atafundisha. Yaani ukimwogopa Mungu, Mungu atakupa elimu ambayo kwamba wewe hukuisoma. Na Mwenyezi Mungu akataka sana watu wa vijijini wamuogope Mungu zaidi kushinda mjini. Sisi tuko kwenye Bukuli huko na Humai na wapi, Mungu ataka sisi tuwe na takwa zaidi kushinda mjini. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunapeleka riziki kule, sisi ndio tunalima, ama sivyo? Ndio Mwenyezi Mungu anasema walau amana ahlul qura la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi. Lau amana, lau walioamini, ahlul qura, watu wa vijijini. Mwenyezi Mungu asema lau watu wa vijijini waliamini, la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia wao baraka kutoka mbinguni na ardhini. Baraka ziko juu na chini, mbinguni na ardhini. Zilizoko juu ndio ile mvua, zilizoko chini ndio wakulima. Lau sisi watu wa Bukuli tukawa na takwa, tukamwogopa Mwenyezi Mungu sasa, basi tungeliona baraka, tungeliona mafanikio, tungeliona mavuno, tungeliona faida. Lakini matatizo makubwa, shida zote zinatupata kwa sababu hatuna takwa. Shida zote kwa tumuogope Mwenyezi Mungu, hatuswali. Mtu akienda shamba haswali, mtu akienda kufuga mifugo haswali, mtu akisafiri haswali. Pengine hata mtu hapa hapa hili nyumba inaswaliwa, yeye anakaa kijiweni tu anazungumza, ama hakuna? Kwani ndio Waislamu wote hao? Wengine wanapimia hawaswali. Kwa hivyo muhimu sana tushikane na ibada, muhimu sana tuwe na takwa, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe takwa katika manyumba yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika watoto wetu, katika wake wetu, katika ibada zetu. Atujalie tuhuike kwa takwa na tufe kwa takwa, tufanye maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tuepuke makatazo ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
وعد المتقين بالسعادة والنعيم المقيم في جنات النعيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالوحدانية الهادي إلى الصراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه الصادق الأمين. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بالتقوى ووعدكم عليها بالثواب والأجر العظيم. فالتقوى هي فعل المأمورات واجتناب المنهيات، وهي السبب الأقوى لخير الدنيا والآخرة. فالتقوى عنوان لكل فضل ووسيلة لكل خير، وهي حلية الأنبياء والرسل والأولياء والصالحين، فهي باب لكل خير، منجاة من كل شر، وهي الخوف من الله تعالى والعمل بما جاء في كتاب الله تعالى والعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفوائدها لا تحصى دنيا وأخرى، منها الحفظ والحراسة من الأعداء. فالتقي من يخاف الله بسره وعلانيته فيفوز فوزا عظيما وينال خيرا جزيلا في الدنيا والآخرة. فيا سعادة من خاف الله واتقاه، ويا شقاوة من عصى رسوله واتبع هواه، وقد خسر خسرانا مبينا.
الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. إن أحسن المواد الشافية كلام من لا تخفى عليه خافية. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أوصيكم عباد الله إياي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وحثكم إياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، الرحيم من عباد الرحماء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يمسك القلب واللسان في كل ساعة ولحظة وآن. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي صحت نبوته ورسالته وانتشرت بركاته فيما يفعل العبد ويقول. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أشرف الداعين إلى سبيلك وعلى آله وصحبه التابعين ما تكذب وذكر المخاطبين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله رب العالمين وسلوك السبيل الموصلة إلى ما الأقوى الدخول في زمرة المتقين. ثم إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة قدسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فالتزموا أمره وبادروا إلى الإجابة، وصلوا وسلم على من تنالوا ظفر بكمال الإصابة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أشرف المخلوقين وعلى آله وصحبه من سلك سبيله المبين، خصوصا على مسلك الرضي ومشرف بما أعظم من كمال الإيمان والتصديق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى آل الشرف كمال اتباع تبليغ والاستماع الذي وافق قول ما جاء في الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى الفائز بسيد الكونين والمشارة ابنتين أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى الذي تفاقدوا بكمال الصحوبة والأخوة الشارب العلوم سيد الكونين أجل المشارب أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى اللذين لا يحاط بما أكرمهم المنن سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله عنهما يتصبان. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين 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 والمسلمات، ونسألك بحق شرف جل المرسلين أن تجعلنا من خاصة عبادك المقربين، وترزقنا كمال الإيمان واليقين، وتكرمنا بما أكرمت عبادك الصالحين. اللهم إنا بسطنا أيضا راحة والامتهان سائلين منك تحقيق جميع الآمال، وتكتبنا في ديوان أهل الكمال، وتحفظنا من الزيغ وقبيح الأعمال. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله فيما يذكركم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.